Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida inakuwa.
Leo jambo lao mliona?
Hao bwana wanabaki na ndoto kila siku.
Umeona uwanja ule?
Uwanja nimeuona kwenye picha.
Labda unaona athari ipi ambayo itakuwepo katika mazingira ya Jangwani jinsi yalivyo?
Hakuna kiwanja kitakachojengwa Jangwani. Jambo la kwanza, Yanga wanapenda kujifurahisha. Yanga wanapenda kuwatoa kwenye fikra mashabiki wao kwamba sasa hivi wamefungiwa kwanza kusajili, wanadaiwa madeni mengi na wachezaji. Kwa hiyo ili kuwatoa wasipige kelele wa mashabiki wa Yanga, ndio maana wakaamua waete drama zile za kusema bwana tunajenga uwanja na waandishi kibao, lakini hakuna uwanja utakaojengwa.
Kwa hiyo ni propaganda ile.
Propaganda tu.
Hakuna chochote.
Hakuna chochote kitakachotokea hapo. Kwanza ushapiga marufuku ile eneo hatarishi. Sasa eneo hatarishi utajengaje kitu uwanja?
Lakini uzinduzi umefanyika.
Uzinduzi si ndio drama tu za nani za ni mradi kwa ukapakao ile. Ukilala ukiamka siasa, unajua huku kuna siasa nyingi, lazima watuetee kama hizo, waete uzinduzi, sijui nazindua nini nazindua nini, walipe kwanza madeni.
Na kifusi tunakiona tayari washake.
Kifusi kipo kimewekwa tokea miaka 20 ngapi mpaka kenge wanaota kwenye kifusi.
Ina maana utakuniambia uongozi wa Yanga ni wazee wa propaganda?
Wewe mzee Magoma hujamsikia? Mzee Magoma mjini, Mzee Magoma. Mzee Magoma kila siku anasema kwamba viongozi wa Yanga ni watu wapigaji. Kila siku anasema.
Gani ambacho kiliwafanya mpaka mkatoka na ushindi huo?
Gari shawaka ile.
Naam.
Gari shawaka, na naamini kwamba atakayekuja mbele yoyote ni halali yetu. Kwa sababu walikuwa wanatuzania Simba ndio yule yule kama paka tu, kila siku kimshika mnamsimamisha. Lakini sasa hivi naamini wenyewe wameongea, kwa sababu wale ndio walikuwa.
Hebu rudia hiyo kauli yako, gari ishawaka. Maana yake ni nini?
Gari shawaka, atakayekaa mbele shauri yake.
Ina maana gari la Simba lilikuwa bovu.
Kusema kweli nyuma tulikuwa tuna wakati mgumu sana.
Yeah. Tukizungumzia sasa katika mchezaji mmoja mmoja, tukimwangalia mchezo wa Chama. Chama unamzungumziaje?
Chama ni mtu mwingine. Chama hakuna, yani Chama ni bahati yake iko Simba, na Chama mavumba yake yote, bara lake lote liko Simba. Hakuna bara lingine Chama anafanya kwenye timu nyingine zaidi ya Simba.
Mzee yule yake.
Wewe ndio utasema mzee. Lakini yule Simba ndo anamjua wenyewe kama mzee ama kijana. Aliondoka hapa, alienda nyuma mwiko huko. Kafanya nini? Mambo yale aliyofanya.
Na pointi zilizobaki kuwapita au kuchukua kombe ni pointi 2 tu. Unazizungumziaje hizo pointi?
Pointi 2 inaweza ikawa nyingi na pointi 2 inaweza zisiwe nyingi.
Uhakika wa kombe?
Wakizubaa tu, yani wakilegea tu, yaani wakipunguza moto kidogo. Na sasa hivi tushaona wapinzani wetu tayari moto unapungua, kwa sababu ile mechi na KMC ilibidi wafe, lakini waliokolewa tu na marefa wao. Unajua tena sasa hivi marefa kidogo wanawabeba beba wa jamaa, ndio kinachowaponza. Hiyo jana, hiyo juzi hiyo mechi yao vile vile umeona wao walikuwa wanacheza. Wewe wanamshangilia nani? Sio kafunga goli lao la pili ule. Goli la offside kabisa, unaliona watu wanaweka kati, tuondoke huyo Okelo. Wanasherekea, lakini kilichowakuta ndio hicho. Umeona Mungu si Asumani anakuambia.
Kitu gani ambacho kiliwafanya wachezaji wa Simba kutokumalizia wanapofika pale golini siku ya jana? Maana tumeona Kibabage na baadhi ya wachezaji wengine wanafika golini wanaanza kutetemeka na kuanguka. Sababu ilikuwa ni nini?
Hiyo sio sababu, hiyo ni katika kazi ya mpira ndio inavyokuwa. Kwa sababu unaweza ukawa umekimbia sana, unaweza ukawa umezunguka sana, lakini ikafika mwisho wa kumalizia kidogo ikawa tatizo. Lakini naamini kwamba kuna watu ambao wana uwezo wa kumalizia na mambo yakaenda sawa tu mpaka sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi hatujuti wamaliziaji, kwa sababu forward wetu ndio hao unamuona huyo, ushanifahamu, anafanya mambo, yeye anaingia kipindi cha pili lakini matokeo anakupa goli moja. Umeona? Wale viungo waliowekwa pale wote wanachanganya mambo na mpira unakwenda.
Kwa kumalizia, una ujumbe gani kwa wapinzani wako?
Wakae vizuri. Wakae vizuri.
Asante sana.
Haya.